Na umezungumza kwamba watapewa logo kwenda kubandika katika jezi zao. Kuna jambo ambalo limekuwa likizungumzwa hivi sasa, tungependa kupata mtazamo wako kuhusiana na hili. NBC wana logo ambayo rangi yake ni nyekundu, ambao si vilabu vyote vinafanana, hususan Yanga ambao wenyewe tamaduni yao ni kijani, njano na nyeusi. Mtazamo wako ni upi katika hili? Wengine wanasema mvutano na kupelekea kwamba huenda NBC watabadilisha logo na kuweka rangi ambayo itakuwa inatajwa hasa na klabu ya Yanga, na siku za nyuma ile kutokea kwa mdhamini wa timu.
Vodacom wakati ule.
Ndio
Hilo swala mbona lishamalizwa, lipo kwenye kanuni, lipo kwenye kanuni za uendeshaji kwamba mdhamini atakuja in special naming right. Sisi bado tunauza jina, unajua wenzetu walioendelea bado jina hawauzi, ndio maana wana EPL, English Premier League au National Football League Marekani, ambao wao ni constant, jina hilo litaendelea kutumika kwa miaka zaidi ya 39. Sisi kwa sababu bado ndo tunaanza, ndo sababu tunaweza tukaita Tembele Premier League, akiingiza bilioni zake 3 ya mayai anaweza kama hivyo benki wanaingiza. Kwa hiyo of course ndo tumeanza. Kwa hiyo kwenye swala la logo na rangi ni vitu ambavyo vipo kwenye kanuni, wala havikwepeki, na vilabu vyote vinajua kwamba vinawajibika kufanya nini inapokuja swala la mdhamini, ambayo of course ndiyo anayeithaminisha ligi. Yeah.
kanuni inasemaje? Inasemaje Mayay kwa mtu ambaye apate
Logo itakaa kama ilivyo, logo ya mdhamini itakaa kama ilivyo, itawekwa pembeni, logo itawekwa kama kwenye jezi, inakaa kwenye begani. Logo ya mdhamini. Yeah.
rangi yake? Je, rangi yake?
Even na rangi, kwa sababu logo utambulisho ni pamoja na kala. Kwa hiyo wala hakuna shida. Hilo swala tayari mikutano ishakuisha wakati huo, lakini kwa sasa hivi kila mtu anaelewa na tayari imeshakuwa kwenye kanuni. Nafikiri msimu wa 4 sasa tangia wakati huo wameiweka hiyo kanuni.
Naomba tutizame na hili kwa kile ambacho kinaendelea hapa hapo kwenye udhamini. Tunapata kuona ligi daraja la kwanza kuna timu inamilikiwa na taasisi ya kifedha DTB na jina liko hivyo.
Yeah.
Ikitokea mwakani msimu ujao wakapanda daraja, itakuwaje? Nini kitafanyika kuhakikisha kwamba au nini kingeweza kufanyika kiweze kufanyika kuhakikisha kwamba kunaondoka huu mvutano wa kimaslahi?
Of course hapo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinapelekea kanuni kubadilishwa kila msimu kutokana na msimu, kwa sababu kanuni, sheria za mpira zipo vile vile, lakini kanuni huwa zinabadilika kulingana na mahitaji. Hasa masuala haya ya sponsor, pale panapotokea kuwa na conflict of interest, sio mara moja, sio mara mbili. Hata kuna wakati kampuni ya mafuta nyingine ilishawahi kudhamini, alafu kuna kampuni nyingine ya mafuta ilikuwa ni ligi ya nafikiri ilikuwa Egypt au Morocco, lakini baadaye kanuni zikabadilishwa, mdhamini yule pale basi yule jamaa akawa yeye wa ile kampuni ya mafuta mwenye timu ile akawa anavaa jezi zenye jina lake yeye, kwa sababu ni mshindani wa mdhamini mkuu. Kwa hiyo hata hapa kwetu nafikiri mahitaji yatakapofika itajadiliwa, alafu kanuni itawekwa kulingana na mahitaji, kwa sababu kanuni sio sheria. Kanuni huwa zinabadilika kulingana na wakati na mahitaji ya soko.